Manabii na Wafalme ni kitabu kilichoandikwa na mwandishi mashuhuri Ellen G. White. Kimejaa historia na mapito mbalimbali ya wafalme na manabii mbalimbali ambao waliwahi kuinuka katika dunia hii.
Take up thy cross and follow me.
Uzoefu wao katika maisha ya kimwili na ya kiroho umeelezewa vyema katika kitabu hiki. Ungana pamoja nami katika kukipitia kitabu hiki cha Manabii na Wafalme na Wafalme na Wafalme na Wafalme.
I heard my master say, I gave my life to ransom thee. Surrender your all today.
Sura ya 3. Mafanikio na majivuno yaleta maafa. Wakati Suleimani alipotii sheria ya Mungu na kuheshimu mambo matakatifu ya mbingu, Mungu alikuwa pamoja naye, akimpa hekima na kutawala kwa haki na huruma. Kwanza alipopata mali na heshima, alidumu kuwa mnyenyekevu, kwa hiyo mvuto wake ulikuwa mkubwa. Suleimani akatawala juu ya falme zote toka mto Efrat mpaka nchi ya Wafilisti na hata mpaka wa Misri. Naye alikuwa na amani pande zake zote. Yuda na Israeli wakakaa salama, kila mtu chini ya mzabibu wake na chini ya mtini wake, siku zote za Suleimani. Lakini baada ya maelekeo makuu ya kufaulu, maisha yake yakatiwa giza kwa ajili ya uasi wake. Habari zake za baadaye zinakuwa za masikitiko mno, kwamba mtu ambaye aliitwa jina la Yedida, yaani mpendwa wa Bwana, mtu ambaye aliheshimiwa na Mungu kwa njia ya ajabu, ambavyo hekima yake iliushangaza ulimwengu, yaani mtu ambaye aliyewaongoza wengine wamtukuze Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israeli, akageuka kabisa, akaacha kumwabudu Mungu, akageukia sanamu za watu wa mataifa, akaziabudu. Miaka mamia kabla Suleimani hajakuwako, Bwana aliona hatari itakayowapata watu watakaochaguliwa kuwa watawala wa Israeli. Hivyo alimpa Musa maagizo kuhusu mambo hayo. Musa aliagizwa atoe mwongozo kwamba mtu atakayekuwa mtawala wa Israeli itampasa ajiandikie nakala ya Torati hii katika chuo na awe nayo asome humo siku zote atakazoishi, ili apate kujifunza kumcha Bwana Mungu wake, ayashike maneno yote ya Torati hii na amri hizi kwa kuyafanya, moyo wake usije ukainuliwa juu ya ndugu zake, wala asikengeuke katika maagizo kwa mkono wa kuume wala wa kushoto, ili apate kuzifanya siku zake kuwa nyingi katika ufalme wake, yeye na wanawe katikati ya Israeli. Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 18 hadi wa 20. Pamoja na maagizo hayo, Bwana alitoa maonyo hasa juu ya mtu atakayetiwa mafuta ili awe mfalme. Asijizidishe wake ili moyo wake usikengeuke, wala asifanye fedha zake na dhahabu kuwa nyingi mno. Fungu la 17 la Kumbukumbu la Torati sura ya 17. Suleimani aliyajua maonyo hayo na kwa muda fulani aliyajali. Nia yake ilikuwa kuishi na kutawala kwa kufuata maagizo yaliyotolewa huko Sinai. Njia zake za kuendeshea mambo ya utawala zilikuwa tofauti kabisa na za mataifa yaliyowazunguka, yaani mataifa yale yasiyomcha Mungu, yenye kukanyaga sheria zake. Ili kusudi afanye uhusiano mzuri na ufalme uliokuwa upande wa kusini mwa Israeli, Suleimani alithubutu kuingia upande uliopigiwa marufuku. Shetani alijua matokeo ya mtu kuwa mtiifu. Wakati wa mwanzo wa utawala wake, alipokuwa anashikana na kanuni za mbinguni, kulikuwa na kufaulu kwa ajabu. Hivyo Shetani alitafuta njia ya kumfanya aziasi kanuni hizo, apate kumtenga na Mungu. Ibilisi alifaulu katika juhudi yake, maana maandiko yanatuambia Suleimani akafanya ujamaa na Farao, mfalme wa Misri, akamuoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 fungu la 1. Tukiangalia ndoa hii kwa hali ya kibinadamu, tunaona kuwa ilifaulu, ingawa ilikuwa kinyume cha mpango wa Mungu. Maana binti huyo wa kimataifa aliongoka, akaanza kumwabudu Mungu pamoja na mumewe. Zaidi ya hayo, Farao aliwafanyia kazi wa Israeli, kwa maana Farao mfalme wa Misri alikuwa amepanda akautoa Gezeri na kuteketeza kwa matoe, akawaua Wakanani waliokaa mjini, akampa zawadi binti yake mkewe Suleimani. Suleimani aliujenga tena mji huu. Kwa hiyo ni dhahiri kuwa ufalme wake ulienea kwa kuimarisha pwani za bahari ya kati. Lakini kule kufanya mapatano na watu wa mataifa na kuyaimarisha kwa kifungo cha ndoa, Suleimani alikuwa amedharau mausia yote aliyopewa na Mungu ili kuendeleza usafi na utakatifu wa taifa la Mungu. Kule kutumaini kuwa angemgeuza binti huyo wa Kimisri awe mwaminifu, ambako Suleimani aliona kuwa inafaa, haukuwa udhuru wa maana ili afanye dhambi hiyo. Kwa muda Mungu alichukuliana na kosa baya hili kwa ajili ya rehema zake nyingi, na mfalme kwa busara katika mwenendo wake angeweza kusimamisha na kurekebisha maovu ambayo yameletwa na kutokuwa na busara kwake. Lakini Suleimani alianza kwenda kando kutoka kwenye asili ya nguvu zake na utukufu wake. Hali ya kujitukuza ilivyozidi kushinda nia njema, ndivyo hali ya kujitegemea ilivyozidi. Ndipo akatafuta kufanya kazi ya Mungu kwa mpango wake mwenyewe. Akafikiri kuwa akiungana na mataifa yanayomzunguka kisiasa na kibiashara, ataweza kuwavuta wamwelekee Mungu wa kweli. Hivyo basi akafanya mvungano usio halali wa mataifa ya kishenzi. Katika miungano hiyo, ndoa za mabinti wa kimataifa zilifungwa pia. Kwa ajili ya mila za mataifa jirani, aliacha amri za Mungu. Suleimani alijivuna na kusema kwamba hekima yake na nguvu za mvuto wake zitawaongoza wake zake wa kimataifa waache ibada ya sanamu na kumgeukia Mungu wa kweli, na kwamba muungano huu na mataifa mengine utawaleta washiriki dini ya Israeli. Tumaini la bure. Kosa la Suleimani la kudhani kuwa alikuwa na uwezo mwingi wa kupinga desturi za kimataifa zisimnase lilikuwa kubwa mno. Tena kosa kubwa jingine ni kule kudhani kuwa kwa vile yeye alivyovunja maagizo matakatifu ya Mungu ati atawafanya wengine wayatii. Huu ni udanganyifu wa kudhuru sana. Ule muungano wa mfalme Suleimani pamoja na mataifa yasiyoamini ulimletea sifa, heshima na utajiri wa ulimwengu huu. Aliwezeshwa kuleta dhahabu kutoka Ofiri na fedha kutoka Tarshishi kwa wingi sana. Mfalme akafanya fedha na dhahabu kuwa kama mawe humo Yerusalemu, na mierezi akaifanya kuwa kama mikuyu iliyomo Shefela kwa kuwa na wingi wake. Suleimani akiwa tajiri kiasi hicho, huku akizungukwa na majaribu yote, watu walimjia kwa wingi. Utajiri pamoja na majaribio ambayo hufuatana nao uliwajia watu wengi wakati ule wa Suleimani. Dhahabu safi ya tabia ilikuwa imeacha kung'aa ikiharibika.
Hivyo punde kwa punde Suleimani akaasi pole pole bila kujua, mpaka akawa amekuwa mbali na Mungu. Kidogo kidogo akaanza kupotoka na kutotegemea uongozi wa Mungu na mibaraka yake. Badala yake akategemea uwezo wake mwenyewe. Kidogo kidogo akaacha kumtii Mungu, ambavyo utii huo ndio ulio wafanya Israeli kuwa watu wa pekee. Akaambatana na desturi za mataifa zaidi na zaidi. Akashindwa na majaribu kuhusu ufanisi wake na heshima yake. Alisahau kabisa asili ya ufanisi huo, akiwa na hamu ya kuwazidi mataifa yote katika ukuu, uwezo na utukufu. Alipotoka akawa mbahili, akaacha makusudi ya kutumia vipawa vya mbinguni kwa utukufu wa Mungu. Fedha ambazo zingewekwa katika hazina ya Mungu kwa matumizi matakatifu kwa masikini na kuendeleza haki ya Mungu duniani, alizitumia katika makusudi ya kukifu tamaa yake mwenyewe. Akishughulika mno na tamaa ya kuwapita mataifa mengine kwa mambo ya nje, mfalme aliachilia mbali mambo ya adili na utora wa tabia. Aliuza heshima yake na utu wake ili aonyeshe fahari yake ulimwenguni. Fedha nyingi mno alizochuma kwa njia ya biashara na nchi nyingi iliongezewa kodi nzito iliyotozwa raia. Hivyo basi, kiburi, kutaka makuu, kutapanya mali na anasa vilizaa matunda katika kuwakatili watu na kuwatoza isivyo haki. Unyofu na huruma alizokuwa nazo na utu wema aliokuwa akiwatendea watu wakati wa miaka ya kwanza ya utawala wake sasa vilibadilika. Akaacha unyofu na huruma kama iwapasavyo watawala, akageuka kuwa mjeuri na mdhalimu kabisa. Mtu aliyekuwa mwenye rehema, amchaye Mungu, mlinzi wa watu, akabadilika kuwa mtesaji na jeuri. Makodi ya namna mbalimbali yaliyotozwa watu ili fedha zipatikane za kuendeleza anasa ya kifalme. Watu walianza kunung'unika. Heshima waliokuwa nayo kwa mfalme wao hapo kwanza ilibadilika kuwa chuki na karaha. Kukinga wale watakao tawala juu ya Israeli wasitumie uwezo wao wenyewe, Mungu aliwaonya wasijizidishie farasi wengi. Lakini bila kujali agizo hilo, nao farasi aliokuwa nao Suleimani wakaletwa toka Misri. Wakamletea Suleimani farasi kutoka Misri na kutoka nchi zote. Suleimani akakusanya magari na wapanda farasi, na alikuwa na magari 1,400 na wapanda farasi 12,000. Aliwaweka katika miji ya magari na pamoja na mfalme huko Yerusalemu. Mfalme aliendelea kuhesabu anasa na starehe pamoja na kusifiwa na ulimwengu kuwa ndio alama ya ukuu. Akavitegemea vitu hivyo zaidi. Akakusanya wanawake wenye sura nzuri kutoka Misri, Foinike, Edom, Moab na kati ya nchi nyingine nyingi. Wanawake hawa walikuwa mamia. Dini zao zilikuwa za kuabudu sanamu, nao walikuwa wamezoezwa kufuata kanuni za ukatili na ufisadi katika ibada zao. Mfalme akipumbazwa na uzuri wao, aliachilia mbali wajibu wake kwa Mungu na kwa ufalme wake. Wake zake walikuwa na mvuto mkubwa sana kwake. Polepole mwisho wakamleta hata akakubali kuabudu miungu yao pamoja nao. Suleimani alidharau mafundisho yaliyotolewa na Mungu ili kuwalinda kutokana na uasi, na sasa amejitoa kabisa Kuabudu sanamu. Maana ikiwa Suleimani alipokuwa mzee, wake zake wakageuza moyo wake afuate miungu wake, kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Suleimani akamfuata Ashtoreth, mungu mke wa Wasidoni, na Milikomu, chukizo la Waamoni. Upande wa kusini wa mlima wa Mizeituni kuelekea na mlima wa Moria, ambako hekalu zuri sana la Yehova lilisimamishwa. Suleimani alijenga majengo ya ajabu ya kutumika kwa ibada ya sanamu yakiheshimiwa kama matakatifu, ili kusudi kuwapendeza wake zake. Aliweka sanamu kubwa za kusubu za miti na mawe katikati ya mihandarasi na mizeituni, hapo kwenye madhabahu ya miungu ya kimataifa, Kemosh, chukizo la Wamoabi, na Moleki, chukizo la wana wa Amoni, ndiko ibada ya kutisha ya kimizimu ilipofanyika. Muonekano wa uasi wa Suleimani ulileta adhabu ya kweli. Kule kujitenga na Mungu na kushikamana na waabudu sanamu ndiko kulisababisha uharibifu wake. Alipoutupa ushirikiano wake na Mungu, alipotewa na uwezo wa kujitawala. Maadili yake yalitoweka, uwezo wake wa kufikiri ukafifia, akachomwa moto dhamiri yake. Mtu ambaye hapo mwanzo alionyesha hekima kubwa katika kuamua na kutetea mtoto aliyekuwa karibu na kuangamia na kumrudisha kwa mama yake, alizama maovuni kabisa, kiasi cha kukubali kusimamisha sanamu na kuitolea kafara za watoto walio hai. Mtu ambaye katika ujana wake alijaliwa kuwa na busara na akili, mtu ambaye katika utu uzima wake aliongozwa kuandika, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Ndiye miaka yake ya mwisho aliyejitenga mbali kabisa na usafi wote wa maisha na kuwa mtu mfisadi. Aliyejitenga mbali kabisa na usafi wote wa maisha na kuwa mtu mfisadi, mwasherati, akifanya machukizo ya kuabudu miungu ya Kemosh na Moleki na Ashtoreth. Mtu ambaye siku ya kuzindua hekalu aliwaambia watu wake akisema, mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu. Yeye mwenyewe akawa kikwazo kwa moyo wake na maisha yake, akiyakanusha maneno yake mwenyewe. Alikosa kuelewa uhuru. Alijaribu kwa gharama kubwa kuunganisha nuru na giza, wema na ubaya, usafi na uchafu, Kristo na Belialali. Kutoka kuwa mmoja wa wafalme wakuu wenye sifa, Suleimani aligeuka kuwa mpotofu, akawa mtumwa wa wengine. Tabia yake ambayo hapo zamani ilikuwa nyofu na ya kiutu uzima, ikawa imefifia na ya anasa tupu. Imani aliyokuwa nayo juu ya Mungu ikageuka kuwa hali ya kutoamini kwamba kuna Mungu. Kutokuamini kuliharibu furaha yake, kukadhoofisha msimamo wake na kushusha hali yake chini kabisa. Haki na unyofu aliyokuwa navyo mwanzoni mwa kutawala kwake vikabadilika kuwa udhalimu na ujeuri. Lo, hali hafifu kiasi gani hiyo! Mungu aweza kuwashughulikia kidogo sana watu ambao hawamtumaini. Kwa muda wote wa miaka hiyo ya uasi, hali ya kiroho ya Waisraeli ilizidi kudidimia. Basi ingekuwaje vingine iwapo mfalme wao amejiunga na wajumbe wa Shetani? Hali hiyo ilisababisha kudidimia huko. Kwa njia ya wajumbe hao wa Shetani, adui alipata nafasi ya kuwatatanisha Waisraeli, kuhusu ibada ya kweli na ya uongo. Kwa hiyo katika kutangatanga kwao walianguka maovuni kwa urahisi. Kufanya biashara na mataifa mengine kuliwashirikisha na watu ambao hawamchi Mungu wala hawana upendo kwa Mungu. Hivyo ushirikina huo ulipunguza upendo wao na wala hawakupambanua tena tabia ya Mungu iliyo takatifu. Wakikataa kufuata njia ya utii, waligeuka na kumtumikia adui wa haki. Kuoana na waabudu sanamu kukawa ni kitu cha kawaida kwao. Mwisho wa Israeli hawakuona kuwa kuabudu sanamu ni jambo baya la kutisha. Ndoa ya mitara ikakubalika sana. Mama wa kimataifa waliwafunza watoto wao mitambiko ya kimizimu. Baadhi ya watu waliokuwa na dini safi ya Mungu waliachilia mbali, wakafuata ibada ya sanamu yenye giza kuu. Yawapasa Wakristo kujitenga kabisa na ulimwengu na mivuto yake. Mungu aweza kabisa kutulinda katika ulimwengu, nasi hatupaswi kuiga ulimwengu. Upendo wake kwetu hauna mashaka yoyote. Daima huwalinda watoto wake kamili bila kupunguka kitu. Lakini anachotaka kwao ni utii kamili usiogawanyika. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Suleimani alitunukiwa hekima ya ajabu, lakini ulimwengu ulimvuta kando, akatengana na Mungu. Watu wa siku hizi hawana nguvu kuliko yeye, huelekea maelekeo yale yale yaliyomwangusha. Kama Mungu alivyomuonya Suleimani juu ya hatari iliyomkabili, hali kadhalika leo Mungu huwaonya watoto wake wasijihatarishe kwa kufanya urafiki na ulimwengu. Anawasihi akisema, tokeni kati yao, mkatengwe nao, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Katika ufanisi, hatari kuu imejibanza humo. Siku zote utajiri na heshima na cheo vimeambatana na hatari inayodhuru mambo ya kiroho na unyenyekevu. Hakuna shida ya kuchukua kikombe kitupu, lakini kikiwa kimejaa na kufurika, hutaka uangalifu mwingi ili kuweza kukichukua bila kumwagika. Mateso na taabu huleta masikitiko, lakini ufanisi ndio ulio na hatari kubwa ya kuangamiza maisha ya kiroho. Nia ya kibinadamu isipoambatana na mapenzi ya Mungu daima, mwanadamu asipotakaswa kwa ile kweli, ufanisi utaamsha hali potofu ya kujivuna. Katika bonde la shida, mahali wanadamu wanapotegemea msaada wa Mungu peke yake, uongozi wake kwa kila hatua, ndipo penye usalama. Lakini watu wanaosimama kileleni kwenye vimo vya juu, ambao kwa ajili ya vyeo vyao hujidhania kuwa wanayo hekima kubwa, watu hawa huwamo katika hatari kubwa mno. Wasipomwegemea Mungu kamili, hakika yao wataanguka. Popote kiburi na kutaka makuu vinapostawi, maisha huchafuliwa. Maana majivuno hayahitaji kitu chochote kufunga moyo kinyume cha mibaraka ya mbinguni. Mtu ambaye shabaha yake ni kujitukuza atajikuta amekaukiwa na neema ya Mungu, ambayo kwayo tunapata utajiri na furaha ya kweli. Lakini mtu anayetoa yote na kufanya yote kwa ajili ya Kristo atafahamu utimizo wa ahadi hii: baraka ya Bwana hutajirisha, wala Hachanganyi huzuni nayo. Neema ya Kristo Mwokozi huondoa mahangaiko yote na kutaka makuu kutoka katika moyo, na hugeuza moyo wa chuki kuwa wenye upendo na kutokuamini kuwa wa kuamini. Anaposema nifuateni, huvunja nguvu zote za ulimwengu. Sauti yake hufukuza choyo chote na kutaka makuu kote kutoka moyoni, na wanadamu huinuka kumfuata kwa uhuru kamili.